Kwa tiketi ya kuwa karibu nasi ndani ya Uhondo Michezoni, hakikisha una subscribe Uhondo TV na kubonyeza alama ya kengele, lakini pia hakikisha una like, kucomment na kushare taarifa zetu mbalimbali ambazo zinajiri kutoka katika maeneo tofauti tofauti. Hii hapa ni Uhondo Michezoni ndani ya Uhondo TV. Kwa uzuri zaidi, ikiwa leo ni siku ya Jumapili, tunakujia kuweza kutazama yote hayo ambayo yameweza kujiri na kutikisa anga katika upande mzima wa kimichezo. Utakuwa na mi top score right footer, jezi yangu nambari 7 mgongoni, yule yule Emmanuel Chazi, sambamba na yule yule Omari Hassani, mzee wa Dimbani. Karibu sana Omari Hassani kwa siku nyingine tena tuweze kutazama yapi ambayo yameweza kujiri kwa undani zaidi katika upande mzima wa michezo. Unajua sisi hatugusigusi bali tunatazama kwa undani zaidi.
Kabisa, hilo halina shaka.
Naam, sasa tuanze kutazama taarifa ambayo tuko nayo wakati huu kutoka katika viunga vya shirikisho la soka hapa nchini Tanzania, na hii taarifa inahusu kuhusiana na ligi ya mabingwa pamoja na kombe la shirikisho, zaidi ikijikita katika upande wa kombe la shirikisho barani Afrika, ambapo kumbuka kwamba tuna wawakilishi wetu ambao ni Namungo, wao walikuwa wanatuwakilisha sisi taifa la Tanzania katika michuano hii ya kombe la shirikisho barani Afrika. Taarifa ambayo imetolewa na TFF ni kutoka CAF, ambapo shirikisho la mpira wa miguu Afrika CAF imefuta mechi ya kombe la shirikisho kati ya Al Rabita FC na Namungo FC iliyokuwa ichezwe leo jijini Dar es Salaam. CAF imetangaza uamuzi huu baada ya chama cha mpira wa miguu cha Sudani Kusini SSFA kushindwa kukamilisha utaratibu kuhusu waamuzi waliopangwa kuchezesha mechi. Awali mechi hiyo ya marudiano ilikuwa ichezwe Sudani Kusini, lakini Al Rabita FC Juba kupitia SSFA waliomba ichezwe Dar es Salaam, ombi ambalo lilikubaliwa na CAF. Imetolewa na idara ya habari na mawasiliano TFF kuhusiana na taarifa hiyo ya Al Rabita FC pamoja na Namungo, mchezo ambao ulikuwa uchezwe leo, lakini kwa hiki ambacho kimeweza kuonekana mchezo umefutwa, kwa maana yake Namungo anasonga mbele katika hatua inafuata.
Sijajua kanuni zipoje, kwa maana mchezo umefutwa kwa leo kwamba hautakuwepo, utakuwepo kwa siku nyingine, au mchezo umefutwa kwa maana yanachukuliwa matokeo ya mchezo wa kwanza.
Maana kuna kufuta na kuahirisha.
Kwa hiyo umefutwa kwamba haupo, maana yake matokeo ya mchezo wa kwanza ndio yataamua nani anasogea mbele, na matokeo hayo yanamdhuru ambaye alikuwa ni mwenyeji wa mchezo wa Al Rabita, ambao mchezo wao walikuwa wameomba mchezo hapo. Na changamoto kubwa inaonekana ni shirikisho lao lenyewe limefeli katika kile ambacho CAF walikuwa wanahitaji kifanyike. Kwa mwisho wa siku matokeo ya mchezo wa kwanza nafikiri ndio ambayo yana nafasi ya kutumika kuamua nani anasonga mbele, na matokeo ya mchezo wa kwanza yanamnufaisha Namungo kwa kiasi hicho ambacho kipo. Na nafikiri kama angekuwa anamnufaisha sasa Al Rabita, angekuwa yupo ugenini, alafu tena mchezo wa pili ingekuwa hivyo, mazingira kidogo yangekuwa tofauti, kwa sababu hata mambo ya kukata rufaa na kila kitu. Lakini mwisho wa siku wao ambao mchezo haukuwa upande wao, na wao ndio ambao uzembe umepelekea kwa mchezo wa leo umefutwa, na kama matokeo ya mchezo wa kwanza yatazingatiwa, basi Namungo ana nafasi ya kusonga mbele, licha ya taarifa kuto kuonyesha hilo kwamba Namungo amesonga mbele moja kwa moja, lakini kwa maana kama watazingatia matokeo ya mchezo wa kwanza na mchezo huu ukafutwa kwamba hautokuwa sehemu ya michezo ya raundi ya pili, basi moja kwa moja Namungo ndio timu ambayo inasonga mbele kati ya hizo mbili.
Ujumla wa soka la Sudani inaonekana limeanza kushuka chini, tofauti na kipindi cha nyuma. Ilikuwa ukikutana mataifa kama Sudani Kusini, hususani katika upande wa vilabu kwa michuano hii tulikuwa hatuwezi kufua dafu tukikutana na vilabu hivi. Mara hii vilabu kama El Merreikh, lakini mara hii imeonekana kama vile kuna kitu ambacho kinaendelea katika mataifa haya, Sudani Kusini, Sudani Kaskazini na zaidi Sudani Kusini.
Unajua kwenye ubora kuna vitu viwili. Kuna unayeshindana naye yeye kushuka, alafu ukapata matokeo mazuri, kwa maana wewe ukaamini uko bora, kumbe yeye ameshuka. Alafu kitu cha pili ni kwamba yeye ni bora, alafu na wewe umekuwa bora, na ndio maana umepata matokeo ya namna hiyo. Kwa vitu hivi viwili, kitu cha kwanza Namungo kwanza wao ni bora. Umeona, licha ya ubora wa Al Rabita ambao wako nao na nchi ambao wanatoka, lakini Namungo wao wenyewe vile vile walidhihirisha ubora ambao wako nao, lakini hatuwezi kupinga kwamba Sudani vile vile, Sudani Kusini, ubora wa soka lao kwa sasa umeshuka kwa kiasi cha namna hiyo, na vile vile soka la Tanzania nalo ubora wake umepanda. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vimekaribiana kwa nafasi hiyo, lakini kwa maana ya ubora jumla jumla bado Tanzania hatujafikia ule ubora wa kushindana kwa kiasi hicho katika mashindano ya CAF Champions League, lakini sambamba na kombe la shirikisho, na hata Sudani nao wamepoteza ule uwezo ambao walikuwa nao kwa miaka ya nyuma.
Naam, tutazame sasa Namungo kwa hiki ambacho kimeonekana, kama Namungo atapata nafasi ya kuweza kusonga mbele, wana kipi cha kujifunza kuelekea michuano, kuelekea na hatua inayofuata, kwa sababu mara hii huenda wakawa wamecheza mchezo mmoja tu ambao wakati mwingine inaweza kuwa sio kipimo kikubwa kwao.
Michezo ni miwili, unajua unataka ucheze dakika 180 upate ile ladha ya kucheza nyumbani, kucheza ugenini. Kwanza hata mchezo huu wangecheza bado wangekuwa wamecheza wakiwa nyumbani, yaani wakiwa bado wao katika ardhi ya Tanzania. Kwa hiyo bado kuna kitu fulani wangekosa, ile exposure, kwa maana ile hamasa, ile morali ya kuishi, ya kujua mazingira ya ugenini, ya kujua mazingira ya ugenini na kila kitu ingekuwa ni changamoto.
Kwenda ugenini, zile fitina za watu huko.
Sasa timu ambayo wanakutana nayo katika hatua inayofuata itakuwa ni timu ya namna gani, na timu hiyo lazima na atakuwa kamtoa mtu, manake unakutana na mtu ambaye ana ubora wa karibu na wewe. Kwa hiyo lazima kutakuwa kuna mazingira tofauti ya approach ili kucheza kwa kutazama wapi unataka kuelekea ili uweze kupata kile ambacho unakihitaji. Tofauti na hapo, Namungo wanatakiwa kujipanga kwa kiasi kikubwa sana, wasahau mazingira ya mchezo ambao walikuwa nayo kuzidi Arabita, watazame mpinzani ambao wanakutana naye hapo mbele.
Namungo na Simba ndo wakilishi wetu. Kama Namungo atafanikiwa kusonga mbele na Simba tayari amekwisha kupata tiketi ya kusogea katika hatua inayofuata, hatua ambayo ni hatua ya pili sasa katika michuano hii, wanakutana na FC Platinum. Kiujumla wote hawa tunawapa nafasi gani katika michezo inayofuata? Na zaidi tukianza na Simba ambao mchezo uliopita kwa maana ya jana tumeona ikiwa nyumbani 0-0 licha ya ugenini kupata matokeo mazuri, na tulichokiona jana commitment ya kitimu, huenda kwangu mimi kwa jicho langu sijaona kama Simba ilikuwa inacheza kitimu zaidi ya uwezo wa mchezaji mmoja mmoja. Tuanze hapo, tunawapa nafasi gani Simba?
Simba ukitazama kwa mchezo wa jana, kwanza kimbinu, unajua jana Simba walicheza kwa nidhamu kubwa sana ya kuzuia. Katika kujilinda walikuwa wako macho sana, naweza kusema hivyo kwamba walikuwa wanatazama katika kila njia, walikuwa wanafika. Kitu kibaya zaidi kwamba mpinzani wao naye alikuwa naye ana mazingira hayo ya mchezo, naye alikuwa anakaba, lakini alikuwa akikaa chini kufunguka ilikuwa ni kitu kigumu sana. Unaweza kuangalia defense ya Simba washambuliaji wa Plateau wamefanikiwa mara kadhaa kuifungua safu ya ulinzi ya Simba na wakakosa mabao yale ambayo walikuwa wanaonekana kabisa alikuwa ni wazi. Lakini ukiangalia namna ambavyo Simba walikuwa wanacheza, walikuwa wanaachiwa eneo la katikati ya uwanja, kwa maana vile vipengele vitatu, side A, side B, side C, walikuwa wanacheza zaidi side B, yani mpira ulichezwa sana katikati ya uwanja, na ndio eneo ambalo Simba walikuwa wana nafasi ya kuonyesha ubora wao kwa kiasi kikubwa sana. Unaweza ukaangalia hatari za Luis Jose Miquissone nyingi sana zilikuwa zinatokea katikati ya uwanja kwenda karibu na boksi la Plateau, lakini kufika kwenye final third, kwa maana eneo la box la 18 ya Plateau, kulikuwa hakuna madhara makubwa ya kiasi hicho, licha ya kuwa kuna baadhi ya mashambulizi yalikuwa yamefikishwa. Kwa hiyo Simba jana kwa kitimu, kwa maana kucheza katika kushambulia ilikuwa haiko na utimamu wa kiasi hicho, lakini namna ambavyo walikuwa wanazuia, ukiangalia Shomari Kapombe, uangalie mtu kama Shabalala, namna ambavyo walikuwa wanacheza, Erasto Nyoni, Pascal Wawa, ni watu ambao walikuwa wako committed sana, yani walikuwa na ile dhamira ya dhati ya kuzuia, umeona. Kwa hiyo kitu hicho kilikuwa kimetengeneza mazingira mazuri ya Simba kwenye kuzuia. Sasa changamoto kubwa inakuja. Mchezo wa mpira ni mchezo ambao unaamuliwa na magoli. Kwa maana kama Simba wasingeshinda mchezo uliopita, maana yake jana mchezo ulikuwa unaleta tafsiri mpya. Kwa hiyo mwalimu sasa Sven ana nafasi ya kuongea na uwanja wa mazoezi. Uwanja wa mazoezi unampa taswira gani katika mchezo ambao unafuata? Unaenda kucheza na Platinum ambayo yenyewe ni watu ambao wanafunga, unajua ukirejea mchezo ambao umepita wameshinda michezo yote miwili, mabao mawili katika kila mchezo, jumla mabao 4-1. Kwa hiyo ni watu ambao wana nafasi ya kufunga, kwa maana wakipata nafasi wanafunga. Je, hawa watu wakifunga, na wewe utatengeneza mazingira gani ya kushambulia ili upate mabao? Hapo ndio sehemu ambayo mwalimu Sven van der Broek anatakiwa kwenda kuitengeneza, kwa sababu mpira ni mchezo ambao umakini huwa unaongezeka kadri unavyovuka hatua. Unapoanza kama goalkeeper anapoanzisha mpira, umakini unakuwa ni wa kiasi kidogo sana mnapokuwa mnapossess nyie, kwa maana mkiwa mnamiliki mpira, mnapovuka katika eneo la katikati umakini unaanza kuongezeka. Mnapofika katika eneo la mwisho ndio concentration, yani kwamba ule umakini unatakiwa uwe zaidi ya maeneo ambayo umetoka, kwa sababu eneo lile ndio eneo ambalo lina uwezo wa kuamua matokeo ya mchezo. Mkipata goli, maana yake mmeshapata mazingira mazuri ya ushindi katika mchezo huo. Kwa Simba kwa mazingira ya mchezo wa jana, unaona ilikuwa ni Simba ambayo kulikuwa kuna nafasi ya wachezaji sasa mmoja mmoja, yeye mwenyewe unaanza unaangalia ubora wa Luis Jose Miquissone, unakuja unaangalia hata Bernard Morrison alivyoingia kipindi cha pili, unaona ni mtu ambaye alikuwa anajaribu kujipambanua, lakini watu kama Clatous Chota Chama, John Raphael Bocco hawakuwa bora katika kile kiwango ambacho walikuwa wako nacho. Lakini kitu kizuri ni kwamba mbinu ya mwalimu, kwa maana ile kuhitaji kupoteza mchezo, Kuto kuruhusu bao ilifanikiwa kwa kiasi kikubwa sana kulingana na namna ambavyo wachezaji walikuwa wametengenezwa katika mazingira ya kuzuia. Unaweza ukamwangalia hata John Raphael Bocco alikuwa anashuka zaidi, kuna muda unamkuta yupo ndani ya boksi anajitahidi kupambana kuzuia. Kwa hiyo mwalimu mbinu yake ya kwanza ilikuwa tuzuie, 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 kwa sababu Plateau mchezo wa jana wao ndio walikuwa wanahitaji matokeo zaidi kuliko Simba, na mwisho wa siku mchezo umewalipa Simba, wamesogea katika hatua inayofuata.
Kuna baadhi ya watu wameanza kufananisha ubora wa kocha Patrick Aussems Mr. Uchebe ambaye amepita na alifanikiwa kuifikisha Simba katika hatua ya robo finali dhidi ya Sven. Nani ni bora zaidi kati ya Sven pamoja na Uchebe?
Moja kwa moja kwenye mzani unaona Sven na Patrick Aussems bado anaendelea kuwa na uzito kuliko Sven kulingana na yale makubwa ambayo ameyafanya akiwa na Simba. Ukizingatia Sven huu ndo nafikiri ndo unaenda msimu wake wa pili. Msimu uliopita amekutia tayari umeanza kwa huu ndo unaenda tena tena akiwa katika msimu wa mmoja kwa kukamilika. Kwa hiyo tumwachie kwanza afanye kile ambacho atakachokifanya kwenye mazingira hivi. Hatua ambayo kavuka Sven na nani Uchebe naye alifanikiwa kuvuka kwa maana Patrick Aussems. Lakini msimu uliopita Patrick Aussems hakufanikiwa kuvuka hiyo hatua. Kwa hiyo tuangalie kwanza ubora wake katika hatua zinazofuata. Ukizingatia hata msimu uliopita amefanya kitu ambacho hata Patrick Aussems hakuwahi kukifanya, kwa maana kuchukua ligi na kombe la FA. Kwa hiyo lakini nikija kwenye mzani moja kwa moja bado Uchebe anabaki kuwa kocha bora katika miaka hii mitano hivi karibuni ambao wamepita Simba. Bado Uchebe anasoma kama kocha ambaye aliwahi kuwa bora zaidi ya wengine wote. Labda Sven anaweza akaja kuwa wa pili au wa tatu au wa nne, lakini kwa maana Uchebe ana mzani huo mkubwa kuliko Sven. Lakini kwa michezo ambayo itakayofuata, ubora ambao atakaoonyesha katika mashindano mbalimbali anayoshiriki, basi una nafasi ya kuja kumpandisha kwenye mzani kama atamzidi Patrick Aussems au na yeye atakuwa ataishia pale mwenzake alipoishia.
Tumewazungumzia kwa ufupi Namungo hapo awali. Tuna nafasi tena ya kuwatazama kwa jicho lingine na tofauti zaidi Namungo kule ambako wanaelekea.
Nafikiri kitu cha msingi kwa Namungo, kwanza wana kocha mzuri unajua, na ni Hemed Morocco ni kocha ambaye ameishi mashindano haya na kwa bahati nzuri alishakuwa hata kwenye kikosi cha AFCON cha timu ya taifa ya Tanzania mwaka jana akiwa sehemu ya benchi la ufundi. Kwa hiyo ni mwalimu ambaye anajua misingi ya kupambana kwenye mechi kubwa. Ukirejea hata mchezo dhidi ya Yanga unakuonyesha hiyo dhana ya ni kocha wa namna gani. Ukirejea hata mchezo wa kwanza dhidi ya Rabita kabla huu ambao umefutwa, unaona ni mwalimu ambaye amekamilika kimbinu. Kwa hiyo kitu cha msingi aendelee kutengeneza misingi mizuri kwa wachezaji wake, na uzuri alishakiri kwamba wachezaji wako katika kiwango kizuri. Kocha ambaye aliondoka kwa maana Thierry Henry ameacha kikosi ambacho kimekamilika kwa kiasi. Kwa hiyo ni swala la yeye kuingiza mbinu zake na namna gani zitaathiri katika mtazamo chanya ili Namungo aweze kuwa bora. Kwa hiyo kitu cha msingi ni kusubiri sasa tuone wanakutana na mpinzani gani ili kutengeneza mazingira mazuri ya michezo ambayo inafuata.
Hapo hapo pia wakati huu tunazungumzia Simba, ratiba tayari imekwisha kutoka hapo jana na tunajua kwamba sasa wanakwenda kukutana na Platinum, lakini tarehe huenda tulikuwa hatujaweza kufahamu. Sasa tumfahamishe mtazamaji kwamba michuano hii katika mechi ya awali ambayo tutakutana na FC Platinum itakuwa ni kati ya tarehe 22 au 23 Disemba, ambapo wataanzia kule ugenini Zimbabwe, na mara hiyo wanaanzia ugenini tena, lakini mechi ya pili kwa maana mechi ya marudiano itakuwa kati ya tarehe 5 na tarehe 6 Januari 2021 katika dimba la Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam. Ratiba hii jinsi ambavyo inaonesha Simba anakwenda tena kuanzia ugenini, inaweza ikawa na kitu ambacho kinaweza kikawapa morali kwa mara nyingine tena.
Unajua kuanza ugenini, kuanza nyumbani kuna namna ambavyo unanufaika, lakini itategemea unatumia vipi hayo mazingira. Unaweza ukaanza ugenini ukapoteza, ukaja nyumbani ukapoteza, hapo ambao wanafungwa nyumbani na ugenini. Unaweza ukaanzia ugenini ukashinda, ukaja ukafungwa nyumbani ukapita. Unaweza ukaanzia ugenini ukashinda, ukaja kufungwa nyumbani kwako ukapita. Lakini kitu cha msingi zaidi ni kwamba namna gani Simba watajipanga katika mazingira ya mchezo huo, wakizingatia hatua iliyopita, wameshinda ugenini, wametoka sare nyumbani. Maana yake katika mazingira mengine inawezekana mambo yakaja kuwa tofauti. Kwa hiyo ni wao kujipanga katika mazingira ya michezo yote. Haitakiwi kuangalia mchezo huu ulikuwaje, tuko ugenini tucheze hivi. Ni kutengeneza approach kulingana na mazingira ya mchezo ambao wanakuwa nao. Licha ya michezo ya ugenini ni michezo ambayo unatakiwa ucheze kwa tahadhari kubwa kwa maana ya kujilinda, lakini ikitokea sasa umepoteza, maana yake unapokuja nyumbani unatakiwa uwe na mazingira mengine ya mchezo. Kwa kitu cha msingi watengeneze mazingira katika michezo yote miwili. Kwa kuwa wanaanzia ugenini, waende kwa nidhamu, watazame namna ambavyo mpinzani wao atacheza, msome mpinzani dakika 45 za kwanza, dakika 45 za pili, wanatengeneza mazingira mazuri ya kama ni ya kushambulia ukiwa tayari uko nyuma, kama ni ya kuendelea kujilinda ukiwa mchezo uko sawa. Lakini unaweza ukajilinda Watu wakaja wakaribu shughuli kama ilivyokuwa kwa Yudi Songo. Kwa hiyo ni namna ambavyo mwalimu atatengeneza mbinu zake.
Namna ambavyo mwalimu atatengeneza mbinu zake. Pengine tutaendelea kuzungumza zaidi kuhusiana na taarifa hiyo ya Simba dhidi ya Platinum FC na michuano hiyo ya kombe la shirikisho pamoja na klabu bingwa barani Afrika, ambapo wawakilishi wetu ni hao Namungo pamoja na Simba. Tumekwisha kuhitimisha kuhusiana na taarifa hiyo ya kombe la shirikisho pamoja na ligi ya mabingwa barani Afrika. Zaidi tukutane kwa taarifa nyingine ambazo zitakuwa zimejiri. Hii ilikuwa ni Uhondo Michezoni leo siku ya Jumapili Disemba 6, 2020. Ulikuwa nami Top Score Right Footer jezi yangu nambari 7 mgongoni Emmanuel Charles sambamba na Omar Hassani mzee wa Dimbani. Tumekwisha kutazama kwa undani zaidi kauli mbiu yetu, sisi hatugusigusi bali tunatazama kwa undani zaidi.
Kama kawaida.
Asante sana, hadi wakati mwingine.